Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni programu hii ya sasa hivi. Haleluya. Sifa ya Mungu ambayo huwa inatupa muunganiko na yeye ni utakatifu. Akasema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu. Akaambia wana wa Israeli, jitakaseni ili niweze kuja kuketi katikati yenu, jitakaseni. Kwa lugha ya picha ambayo unaweza ukaiangalia hapa ni kwamba Mungu anaweza akawepo hapa, anaweza sketi katikati yetu ama sketi katikati yako, akaketi katikati ya jirani yako. Kila mmoja ategemea na alivyotengeneza mazingira. Sasa kazi yangu mimi kama kuhani ni kutengeneza mazingira yangu na watu wangu tukutane na uwepo wa Bwana. Na moja ya mazingira ya kwanza kutengeneza ambayo hata Musa alikuwa akiamrishwa mara kwa mara yatengeneze mazingira hayo ni kujitakasa. Yoshua tunaona anatengeneza mazingira hayo hayo ya kujitakasa. Kila kuhani unayemwona alikuwa anatembea na kundi. Kati ya kitu alichokuwa kisitizwa ni kulifanya lile kundi liwe limejitakasa ili uwepo wa Bwana utembee katikati yao. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kundi la namna hii, ajenda ya utakaso ama kwa lugha nyingine ajenda ya toba itakuwa pasipo idadi. Nikikwambia saizi jitakase, baadaye nikikwambia ujitakase tena, usiseme nilijitakasa jana, usiseme nilijitakasa asubuhi. Kwa sababu mwanadamu ili aweze kukaa katika uwepo wa Bwana lazima akae katika utakaso wa mara kwa mara, kwa sababu tumebeba miili ya uharibifu. Tumebeba miili ya uharibifu. Ni kama vile miili yetu sisi. Hii miili yetu usipoitreat, usipoitengeneza, mwanadamu yote anatoa harufu. Yoyote yule. Yoyote, imradi wewe ni mwanadamu, unatoa harufu. Tena niseme harufu, harufu mbaya. Lakini inawezekana kabisa hiyo harufu mbaya isisikike kwako na wala usiisikie kama umejizoesha kujitengeneza. Na ndio maana unakuta mtu ana ratiba, asubuhi akiamka anaoga, anaosha meno yake, anabadilisha nguo, anavaa nguo nyingine, kabla ya kulala anarudia tena tukio lile. Anaweza asisikike na wala asijue na wala isiwepo hiyo harufu. Ile tu kwamba tumeumbiwa miili ya harufu haimaanishi lazima tunuke. Bali tunaweza tukatengeneza mazingira ya kwamba miili yetu sisi inatoa harufu, lakini harufu isisikike hata siku moja. Na ndivyo ilivyo katika hali ya miili yetu katika dhambi. Tumebeba miili ya dhambi, lakini inawezekana tusiwe na dhambi hata siku moja. Imradi tukawa tunaendelea kujitakasa kama vile ambavyo tunajiosha katika miili ya nje, na katika roho pia inatakiwa tujitakase mara kwa mara. Na ndio maana kama Mungu alisema na sisi asubuhi, akitaka na sisi kuongea jioni, lazima atoe agizo la watu kujitakasa. Kwa sababu tumebeba miili ya dhambi. Katika kutembea unaweza ukawaza vibaya, unaweza ukatoka hapa hadi pale ukawa umewaza vibaya. Na wakati umetoka kuomba toba. Maana yake nini? Toba lazima iwe ni mfumo wa maisha ya mwamini. Kama ilivyo mfumo wa maisha ya mwamini kwamba asubuhi atakunywa chai, mchana atakula chakula, jioni atakula chakula. Ikifika asubuhi hawezi akasema nilikunywa chai jana, atakunywa tena, kwa sababu ni mfumo wa maisha. Ndivyo inavyotakiwa toba. Kwa hiyo tutaenda kujitakasa. Tukio la leo tunaenda kujitakasa. Haleluya. Lakini halitaishia hapa.
Mpaka unaondoka hapa utaendelea kupewa masisitizo mbalimbali, maelekezo mbalimbali ya kuendelea kujitakasa. Kwa nini? Kwa sababu jinsi unavyozidi kujitakasa ndivyo unavyozidi kuonana na Mungu kwa ukaribu zaidi. Haleluya. Kwa kulikuwa kuna mahimizo mengi. Kusoma kitabu cha Yoshua, naomba nifungulie kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5, tuanzie hapo. Soma.
Yoshua sura ya 3 mstari wa 5 inasema, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Anasema jitakaseni kwa sababu kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Ya ajabu kati yenu.
Anaita wito ya kwamba kuna namna Mungu anataka aje afanye mambo makubwa. Yale mambo makubwa Mungu hawezi kuja kuyafanya hapo mpaka wale watu wajitakase. Umekuja kwenye semina hii, Mungu anataka afanye mambo makubwa kwako, lakini lazima ujitakase, ni agizo. Na utakapozidi kujitakasa kwa kumaanisha, ndipo unaporuhusu Mungu kufanya mambo makubwa kwako. Na ukumbuke swala la kujitakasa ni swala la mtu binafsi na Mungu wake. Kwa hiyo kama utalipua lipua, unamzuia Mungu asifanye mambo makubwa aliyokusudia kuyafanya kwako. Kwa hiyo ni lazima ujitakase kutoka ndani ya moyo wako ili aje afanye mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Na moja ya njia ya kujitakasa kweli kweli ni pale ambapo utaenda kuzikumbuka dhambi zako zote. Ukimaliza wewe kuzikumbuka, unamuomba Roho Mtakatifu akukumbushe tena. Halafu baada ya hapo unazitubia hizo dhambi na kutengeneza msimamo wa kutokuzirudia. Baada ya hapo mbingu zinafunguka na uwepo wa Bwana unakuja na Mungu anafanya mambo makubwa kwako. Sikia nikwambie, zipo haja za moyo. Kila mmoja anayo haja ya moyo. Hiyo haja ya moyo Mungu anaijua hata kabla hujaisema. Anajua. Kuisema ni utaratibu wake, kwamba ni lazima mtu anapoenda mbele za Bwana aseme. Anasema njooni tusemezane. Lakini anajua haja ya moyo wako. Na kuna vingine ambavyo hata wewe mwenyewe huvijui, lakini yeye anavijua kwamba unavihitaji. Ukitaka ukutane navyo, lazima utengeneze mazingira ya Mungu kuja kwako. Jitakase ili aje afanye mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Mungu anasema dhahiri kabisa. Kwa nini kuna umuhimu wa kujitakasa? Ukifungua kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili nasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia.
Aha. Anasema mkono wa Bwana haukupunguka kwenye maisha yako. Mkono wa Bwana haujashindwa kukuponya kwenye maisha yako. Mkono wa Bwana haujashindwa kukuokoa katika changamoto unayopitia. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi ya kwamba hata sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia kilio chako. Yamkini umemlilia Bwana mchana na usiku juu ya changamoto unayopitia. Sikio lake sio zito, anakusikia. Anakusikia. Lakini kuna kitu kimekutenga kwamba asikie na asikuhudumie.
Asikie na asitake hata kusikiliza. Anasema ya kwamba dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Dhambi. Kwa tunaona dhambi, kazi ya dhambi ni kuficha uso wa Bwana na watu wake. Ndio kazi ya dhambi. Ni kufarakanisha Mungu na watu wake. Dhambi ni pazia linalokaa kuzuia neema ya Mungu isikusogelee. Unaita lakini hasikii. Anasikia lakini hajibu kwa sababu ya dhambi. Kati ya kitu ambacho utapoteza muda ni kuificha hiyo dhambi na kutokuitubia, ama kujihesabia haki ya kwamba wewe ni mtakatifu, na wakati kuna jambo halijakaa sawa, utakuwa umepoteza muda. Kwa sababu utakuwa unatarajia. Ukisoma hapa mbele anasema hivi, twatazamia nuru na kumbe latoka giza. Mstari wa 9 ule anasema twatazamia nuru na kumbe latoka nini?
Giza.
Giza. Anasema twatazamia mwanga lakini twaenda katika giza kuu. Maana yake nini? Kama hautatubia utakuwa na matazamio mengi ambayo hayawezi kutokea. Unatazamia nuru kwamba nimekuja mlima wa maombi, nuru ya Bwana itaenda pamoja nami, halafu nashangaa linakuja giza. Anasema sababu ni nini? Kwa sababu hukutubu, kwa sababu hukujitakasa. Ili utazamie nuru lije, ije nuru, ni lazima ujitakase. Ili giza liondoke kwako lazima ujitakase. Usiikalie dhambi, usiikalie kimya dhambi unaijua. Nimesema hata ukimaliza kuomba toba, muombe Roho wa Bwana tena akufundishe, akuelekeze na kukukumbusha mahali ambapo hujafanya vizuri, mahali uliposahau. Ili tutakapoanza ajenda zetu, uwe mshirika pateka wa kile ambacho kinaenda kuachiliwa katika semina hii ya siku mbili tulizo nazo. Haleluya. Kwa sababu mambo utakayoenda kuyasema na kuyafanya, ujumbe utakaoenda kuupata ndani ya hizi siku mbili, utayageuza maisha yako kabisa. Na ili maisha yako yageuke, lazima utembee kwenye utakatifu, ili wakati unasikia huo unaendelea kuhudumiwa. Ukitubu, ukijitakasa, wakati unaendelea kusikiliza, operation nyingine zitakuwa zinaendelea ndani yako. Usipotubu, utasikia, utaandika notes, lakini hutahudumiwa. Haleluya. Na nataka unisikie vizuri, kati ya kweli inayotakiwa ihubiriwe pasipo kupepesa macho ni utakaso. Haleluya.
Amen.
Yaani bora umwambie mtu ukweli aelewe siri ya ufalme. Kama umeitwa na Bwana kuihubiri kweli, lazima ueleze kwa ukweli kwa habari ya toba. Ni rahisi sana kuwaita watu majina mazuri. Haleluya, watakatifu wa Bwana, amen. Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaenda mimi kwenye makanisa namna hiyo. Mtu anakutana tu anakuita mtakatifu, shalom, Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu. We utakatifu mimi ndio naijua kama ni mtakatifu au sio mtakatifu. Unanihitaje mtakatifu wakati sijajua? Na ndio maana mtakatifu ni mmoja tu, Mungu aliye juu. Wengine wote tunajitakasa.
Amen.
Tukiwa watakatifu, ujue tumefanywa kuwa watakatifu. Kufanywa kuwa watakatifu maana yake nini? Kuna neema na rehema. Kuna vitu vingine tunastahilishwa ijapo hatustahili. Haleluya.
Amen.
Utakaso. Na maandiko yanasisitiza kwa habari ya kujitakasa. Angalia Samuel alivyokuwa anataka kwenda kufanya tukio la kiroho.
Anaita utakaso. Anaita utakaso. Hakuna mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kuingilia maisha ya mtu kama huyo mtu hakupitia stage ya kujitakasa. Narudia, hakuna mahali ambapo Mungu alitaka kuingilia maisha ya mtu pasipo kumwelekeza yule mtu ajitakase. Narudia, hakuna namna Mungu ataingilia maisha yako kama hujajitakasa. Lazima utoe gap la kujitakasa, uwe safi ili Bwana aje akuhudumie. Kwa sababu gani? Anasema iweni watakatifu, kwa sababu yeye hukaa mahali patakatifu. Ili aje akuhudumie uwe mtakatifu, kwa maana yeye anayekuja kwenye maisha yako ni mtakatifu na hakai mahali pachafu. Ili aje afanye operation ndani yako, lazima ujitakase. Ni kweli ambayo hutakiwi kupishana naye. Hakuna namna Bwana atakuja kufanya lolote kama haukupita kwenye kujitakasa. Maana yake nini? Toba ni mchakato wa kila siku. It's a process ambayo inatakiwa iwe ni daily. Lazima iwe ni kitu cha kila siku. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukifungua kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 5.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 5 inasema, naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Aha. Hapa unaona ile hatua ya kwenda kumpaka mafuta Samueli. Ile tu kwamba kuna jambo la kiroho linatakiwa liendelee pale. Ilibidi nyumba nzima wajitakase. Nyumba nzima wajitakase. Kwamba kuna mfalme anaenda kutawazwa kwenye hiyo nyumba. Ili wapasa watu wote wajitakase. Kwa Samueli alimuita Yese, akawaita na watoto wake wote. Halafu wakajitakasa kama nyumba, kama familia, ili tukio liweze kutokea. Sikia nikwambie, endelea kunisikiliza hivi, kuna ufunguo utafunguka.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna mtu ataingia leo atanielewa vizuri kwamba kama una kesi kazini kwako, kabla haujaanza kuomba msaada wa Bwana, wewe jitakase tu. Una changamoto, umekosea, bosi wako amekuambia utafukuzwa, kesho tuna kikao. Usihangaike kwanza kusema Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwepo wako. Ni hatua ya mbele sana. Anza kujitakasa. Anza kujitakasa. Hata kama ni dakika 3 unazo za kuongea na Bwana. Una dakika 3 kabla ya kuingia kwenye kesi yako. Tumia hizo dakika 3 zote kujitakasa. Kwa maana mara utakapojitakasa atatembea na wewe.
Amen.
Halafu atajua yeye akufundishe nini. Lakini inaweza ikawa ni somo gumu kwa mtu mwingine. Dakika 3 atakaanza kujieleza vile anahitaji msaada wa Bwana. Atamwambia Mungu, ninaomba kwenye kesi hii simama na mimi, pigana na mimi. Ulisema ya kwamba vita ni ya kwako, mimi nitakaa kimya. Pigana, pigana e Bwana, pigana e Bwana. Unayoyaongea ni ukweli, yameandikwa, lakini hawezi kuja kupigana hapo kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ni lazima wewe uwe mtakatifu ili aje apigane.
Amen.
Kwa hizo dakika 3 ukilijua neno uliohudhuria semina hii, hutapoteza hizo dakika 3 kujieleza Bwana aje afanye nini. Yeye anajua kuliko unavyojua. Jitakase.
Amen.
Tumia hizo dakika 3, jitakase. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Ni kama vile ambavyo unataka ulinzi wa Bwana. Umepewa dakika moja ya kuomba ulinzi wa Bwana. Umepewa dakika moja, ombea ulinzi wa Bwana katika safari yetu. Ni rahisi sana, wengi watu tunasimama sasa, Baba, tunaomba safari hii uwe pamoja nasi, tunakemea na kumwaga damu ya Yesu kwenye barabara yote na kukemea na hiki na hiki. Amen. Umepungukiwa maarifa. Yule ambaye ataondoka katika semina hii akipewa dakika moja, cha kwanza ataomba toba kwa ajili yake na wote waliopo kwenye hilo gari. Ile tu umeomba toba, Wewe unajua kuna siti Mungu atakuja kuketi kwenye ile gari. Na yeye akiketi kuna ajali gani itatokea? Hata usipoomba ajali itokee, kuna ajali gani itatokea ikiwa Bwana yuko upande wako? Ni nani atakayekuwa juu yako? Ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Cha kwanza, uwepo wa Bwana. Nataka unielewe vizuri na utaelewa kwa nini Musa anapewa nafasi ya kuomba. Ile tu anapewa nafasi ya kuomba, anasema uwepo wako uende pamoja nasi. Uwepo wako uende pamoja nasi. Akasema kwa maana tutajuaje kwamba tumepewa neema ama tumepata neema machoni pako? Nini maana yake? Uwepo wa Bwana ili uende pamoja na ndio muhimu. Ajenda nyingine ambazo huwa tunaombaga vitu ambavyo muda mwingine havipo. Halafu muda mwingine tunaomba vitu kwa muda mfupi havitoshi tunavyotakiwa kuomba. Lakini ili uchukue package nzima, jitakase. Halafu yeye akikaa pale, yeye Mungu ni package. Jitakase. Haleluya.
Amen.
Una kesi mahakamani, una dakika moja jaji kuingia kutoa hiyo hukumu. Ukifika utaanza kuomba nini? Umeelewa leo eh? Lakini kabla ya hapo ungeanza kumfunika jaji kwa damu ya Yesu. Kamata kinywa cha jaji, unageuza hivi. Huo ni uchawi tu. Jitakase ili Bwana akae katikati yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akikaa katikati yako, jaji kipindi anaongea, kidole cha Bwana kinamnyoshea namna hii. Kidole cha Bwana kikimnyoshea namna hii. Kila akitaka kupindisha hukumu, kidole cha Bwana kinamnyoshea namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa Bwana upo katikati yako. Sikia nikwambie, tunahitaji uwepo wa Bwana kukaa katikati yetu kuliko mahitaji yetu kuyawakilisha kwake. Na njia rahisi ya haraka ya karibu ambayo ni ya dharura ya uwepo wa Bwana kukaa katikati yetu ni kujitakasa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja, tunaenda sawa eh?
Amen.
Tunaenda sawa. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati sura ya 15 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa kwanza, Nyakati wa kwanza 15:12.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 15 mstari wa 12 inasema, akawaambia, ninyi ni vichwa vya mbari za baba za Walawi. Jitakaseni ninyi na ndugu zenu ili mlipandishe sanduku la Bwana Mungu wa Israeli mpaka mahali pale nilipoliweka tayari.
Aha. Anatoa oda ya utakaso. Zamani katika kipindi hicho, wakati sanduku la agano lipo, sanduku la agano ulikuwa ukilikamata na haujajitakasa umekwisha. Nimesemaje? Umefanya nini? Yaani kama hujajitakasa afu unaambiwa sogeza hilo sanduku la agano hapo, kimbia. Fanya nini? Kimbia. Kwa sababu umefanya nini? Umekwisha. Hawa waliokuwa wanalibeba tu Walawi hilo sanduku la agano, utakaso ulikuwa unaendelea 100% wakati wote. Ulikuwa ukiligusa sanduku la agano hujajitakasa, umefanya nini? Umekwisha. Hauelewi tu vile Mungu ambavyo hataki kuchangamana na uchafu. Hauelewi. Biblia inasema akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, au kingaye uhai wako mbali na kaburi. Hiyo ni package. Inaanza kwenye toba. Kwa hiyo toba imeambatana na uponyaji na imeambatana na kukuweka mbali na kaburi. Kwa lugha nyingine, kama unataka uponyaji, kabla ya kuanza kusema Baba ninaomba uniponye, lazima ujitakase. Unavyojitakasa, kuna magonjwa mengine automatically yanakuja kuondoka Kwa sababu ya package ya utakaso. Utaelewa jinsi ambavyo Suleiman aliambiwa, umeomba hekima akasema sikia, hekima uliyoiomba package yake ni ina utajiri ndani. Kwa hiyo hekima utapewa na utajiri. Unapoona maandiko yanaeleza kwa habari ya kujitakasa, halafu anakuambia hivi, utajitakasa, utaponywa na magonjwa, utawekwa mbali na kaburi. Maana yake nini? Usipojitakasa utavamiwa na magonjwa na utakufa. Kwa hiyo ukiona magonjwa yanashikilia familia, hebu pata muda, omba toba kwa ajili ya familia yako. Nimesemaje? Asante. Omba toba kwa ajili ya nini? Ya familia. Ukiona magonjwa hayakuachii, anza kuomba toba kwanza kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Bwana Yesu ni rehemu, nielekeze ni wapi nilipokosea. Kama unajua ulipokosea, nyoka moja kwa moja hapo. Tengeneza hapo, afu mwambie Bwana Yesu, nionyeshe mahali paliposalia kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, nionyeshe, nataka kuwa safi. Huwa unajua kabisa unavyotafuta usafi, ukimaliza kuwa msafi hutaomba uponyaji, kwa sababu ile unamaliza na magonjwa yameondoka, kwa sababu ni package. Kuna mtu mmoja anapokea,
Amen.
anafunguliwa kwenye ufahamu, anafunguliwa. Yes, yamkini kuna wengine walifarakana na toba. Yaani mwingine kuomba toba mpaka aone ametenda dhambi kubwa ndio anaingia kwenye toba. Ulishawahi vaa nguo nyeupe? Ulishawahi vaa nguo nyeupe hivi ikidondokewa na tone la mchuzi, hilo tone ndio linaonekana kuliko weupe? Unaweza ukajiuliza mtu, hivyo unaonaje tone limeanguka hapa, mwili mzima nimevaa nguo nyeupe, kwa nini usiangalie kweupe uachane na hili tone? Sikia nikwambie, ndivyo ilivyo. Dhambi ndogo, Mungu anaiangalia dhambi hiyo kuliko utakatifu mwingi, kuliko dhambi ile ndogo. Aiache, bora ujitakase, nguo iwe safi, iwe nyeupe. Na ndio maana anasema hivi, tutavalishwa mavazi meupe yasiyokuwa na doa wala kunyanzi. Maana yake nini? Mungu anataka usafi. Mtu mwingine mpaka aingie kwenye toba ni mpaka aone ametenda dhambi kubwa. Sikia nikwambie, hata kuwaza vibaya nako kunaleta doa kwenye nguo yako nyeupe. Hata kuongea vibaya kunaleta doa kwenye nguo yako nyeupe.
Nyeupe.
Hata kutafakari vibaya kunaleta doa kwenye nguo yako nyeupe. Uelewe ya kwamba maisha ya mwanadamu yamebeba uharibifu. Toba lazima iwe ni mfumo wa maisha.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anapona?
Amen.
Kuna mtu mmoja anapona eh? Utakatifu. Sasa nataka usiwaze kulala wala usifikiri kusinzia. Tumekuja kazini. Haleluya. Sisi ni walinzi. Hakuna kitakachoibiwa kwenye lindo letu. Hakuna kulala. Haleluya. Utalala Jumatatu. Amen. Utalala Jumatatu.
Jumatatu.
Tunataka tukashughulikie dhambi zetu. Na wala usishughulike kizembe. Wala usishughulike kivivu. Unajua nataka ufute ratiba kwanza ya kulala. Utaenda kulala tu. Nitakupa muda wa kulala tu. Kama dakika 60 nitakupa ukalale. Lakini kwa sasa tunataka twende tukashughulike. Unajua akili ya mwanadamu muda wote imejiandaa kulala ikifika muda kama huu. Lakini leo futa hiyo ratiba kwanza. Twende tukalale tukiwa hatuna doa. Tukalale tukiwa hatuna doa. Tunataka kuwa wasafi na tutakuwa wasafi. Haleluya. Haleluya. Ni dhambi gani inayokuzinga kwa wepesi? Fungua ukurasa wa daftari lako nyuma ama sehemu yoyote ambapo nadhani Ndio maana nasema dari hiyo sio ya kuazimisha. Na dhambi nazo unaziandika humo humo. Kwa hiyo nyakati mtu akiomba andike notes, unamfungulia, unashika mikono yote, unasema andika hapa. Unalinda kwa sababu hiyo utakaoandika uruhusiwi kuichana. Sasa utafutaje utajua wewe, lakini uruhusiwi kuichana. Najua kuandika dhambi, najua utaweza kuandika jirani yako asione. Na wewe utakayekuwa unachungulia dhambi utazibeba hizo dhambi unazozichungulia. Kama unaona dhambi hizo ni mtaji, ukiziangalia tu na hiyo nayo ni dhambi. Ukiangalia umezibeba. Kwa hiyo pambana na za kwako kwanza. Haleluya. Ulizo nazo yatosha. Ulizo nazo yatosha usiku wa leo. Sasa badala ya kuombea dhambi 6, ukachungulia na za mwenzako 5, karibu kwenye dhambi 11. Ni dhambi gani na kuzinga kwa wepesi? Ni dhambi gani na kuzinga kwa wepesi? Namba 1, andika. Usijizuie, kama ipo na namba 2 andika. Iandike vizuri tu. Maana kuna watu wajanja wajanja. Anaandika kwa kodi XYZ. Afya anasema hii najua. Andika tu. Namba 3 andika. Andika orodha yako, weka mkeka wako hapo. Andika vizuri. Tunataka tufanye kitu serious. Ile swala la kusema unaenda kukumbukia wakati wa maombi, halafu unajikuta umesahau nyingine. Kwa sababu maombi ni vita, shetani naye atakuzuia usikumbuke. Tayari umeziandika zote. Angalia, usitafute sifa kwa jirani ukaandika moja tu. Wewe andika hata kama ni 10, uzinzi, ulevi, sio nini, andika. Andika. Masengenyo, kutokuwapenda watu, kutokuwa na ushirikiano na watu. Andika, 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 andika. Kila unachoshuhudiwa ndani ya moyo wako kwamba ni dhambi, andika. Andika. Kutokuwa na hofu ya Mungu. Kama unafanya biashara katika mazingira ya uongo uongo, andika. Ile hali ya kudanganya. Mambo yako hayajanyoka. Unaweza kadhani ndio style ya biashara, lakini kumbe unamuingiza adui. Mahali hapo unajikuta biashara kila siku inaingia hasara. Muda mwingine mtu anasema fungu la 10 natoa, sadaka natoa, lakini biashara yangu haifanikiwi. Kumbe mfumo wa biashara yake mwanzo hadi mwisho umejaa uongo, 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 uongo. Nataka tufanye zoezi hapa. Hili zoezi ni la kwanza. Leo tunalianza hilo zoezi, tunalianzisha. Sawa sawa, eh? Tunalianzisha. Alafu baadaye tutakuja kulifanya tena kwa upya. Sawa sawa, eh? Andika, andika. Endelea mwanangu, jiandikie, jiandikie. Be free. Andika, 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 orodhesha zote. That's how serious you are. Namna ambavyo uko serious. Yes. Safi kabisa. Mmoja nimeona ndio yuko ya 11. Safi. Unaona aibu nini? Safi kabisa. Karibuni. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Kijichi, karibu sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Mbezi. Mmekuja kwa ajili ya semina hii, si ndivyo eh? Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana. Nyinyi ni wenzetu. Mjisikie tuko pamoja. Sawa eh? Mjisikie tuko pamoja. Na ninyi mkiona huyu anaitwa Hamisa, nani? Hamisa na Irene. Jamani, mwapokee kwa upendo. Ni wenzetu. Haleluya. Tutaondoka, tunashikana mikono, tunaenda kwa furaha. Msikubali wakae wakivyako vyao. Tunaenda kwa pamoja. Haleluya. Amen. Umeshaandika? Una hakika umeandika? Okay. Utaratibu wetu utakuwa hivi.
Utaratibu wetu utakuwa hivi. Utaondoka hapo. Unaona hiyo njia hiyo hapo ya kutokea hivi. Sawa. Dhambi moja. Utaenda hadi hostel. Sawa. Utarudi hadi mwisho wa hizi paving kule. Halafu utarudi tena hapa. Utaisoma dhambi ya pili. Kwa sababu hapa pana mwanga. Sawa? Utaondoka unakuja kusomea hapa. Mimi mwongo. Baba, katika jina la Yesu Kristo natubu kwa ajili ya dhambi yangu ya nini? Ya uongo. Ni rehemu Bwana, nitakase Bwana, ninaita damu yako, nioshe Jehova, ninaomba rehema zako, ninaomba nguvu zako. Hadi utakapoona moyo wako, hakikisha moyo wako unaona kabisa umeachilia. Sawa sawa, eh? Unaona mpaka umefurahi kwamba umeomba toba. Lakini ni lazima, hilo ni sharti. Lazima uende hivi hostel, uende mpaka wapi? Mwisho kule, mwisho wa peva, unarudi hapa kuisoma dhambi nyingine. Sawa sawa, eh? Ukiona haujajisikia kama imetoka, piga tu. Piga tu. Yaani kuja hapa ni kwamba upate kusoma. Sawa sawa, eh? Upate kusoma dhambi nyingine. Halafu naendelea tena. Tunatembea kwenye hiyo prayer road hiyo. Tunaomba. Sawa sawa. Tutatembea hivi tunaomba, tunarudi tunaomba, tunarudi tunaomba, hivyo hivyo. Sawa sawa. Yes. Usirudi kukaa mpaka nitakaposema amen huku ndio tutarudi kukaa. Sasa hivi pambana, shusha mzigo wako. Tunaelewana, eh? Wewe uliandika dhambi moja, utazunguka na hiyo dhambi moja mpaka tutakapomaliza wengine wenye dhambi 15, sawa? Usije ukasema Baba asante kwa kuwa dhambi yangu ushaifuta, amen, nakaa nishamaliza. Utazunguka na sisi. Ukiona umemaliza, utakuwa unatembea unawaombea wenye dhambi wengine ambao wapo huko mtaani. Ombea baba yako na mdogo. Baba yako mdogo kijijini kule mwongo, muombee huyo. Baba yako kule kijijini mwizi, sawa sawa, anatapeli kule kijijini, ombea. Zikiisha za kwako, kama ya kwako ni moja tu, ewe Bikira Maria ambaye huna dhambi, ya kwako kama ni moja, utaomba na ya babu yako. Haleluya. Utaomba toba na ya familia. Imradi tu shusha mzigo. Kuna mtu mmoja amenielewa? Omba kwa kumaanisha. Number 1, omba kwa kufanya nini? Namba 2, tumia mistari ya Biblia unayoijua kuhakikisha kwamba unaiingiza kwenye ile dhambi yako ili uweze kuichanganya dhambi yako na Biblia na mistari yake ili upate utakaso. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo lazima uende useme, Mungu naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako, futa kosa langu hili na dhambi yangu hii ya uzinzi, unioshe kwa damu yako, nitakase kwa hisopo yako. Umesema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoniweka mbali na dhambi zangu, unioshe, unitakase. Usiogope kuomba kwa sauti. Haleluya, eh? Pita, kila mmoja aombe ya kwake. Sawa sawa, eh? Kila mmoja aombe ya nini? Ya kwake. Hakikisha unaomba. Kuna mtu mmoja ameendelea? Tutasimama sasa. Nataka nikuhakikishie jinsi zoezi unavyozidi kulifanya vizuri ndivyo ambavyo unazidi kufungua milango. Amen.
Amina.
Tutaenda kwa muda, halafu nitakupa muda wa kwenda kupumzika. Sawa sawa. Yaani utapata muda wa kwenda kulaza kichwa. Sawa sawa.
Amen.
Sasa usiongee na mtu kama alivyosema kiongozi wetu aliyekuwa akitangaza kwamba usiongee na mtu. Umekuja hapa kwa ajili ya serious business. Sawa? Ukiongea na mtu ni dhambi, kwa sababu unamkwaza jirani yako. Unapaswa ufungiwe jiwe la kusagia ukatupwe baharini. Kwa sababu gani? Umemkwaza jirani yako.
Huu sio muda wa kuongea na watu. Umekuja hapa kwa ajili ya kupambana. Pambana na maisha yako. Sawa sawa. Usiongee na mtu kwa ajili yako mwenyewe, na usiongee na mtu kwa ajili ya kumkwaza mwenzio. Sababu mwenzio amepoteza, ameacha vyote, amekuja kwa Bwana. Wewe unaanza kumuongelesha. Ni kumkwaza. Sheria ya barabara hii hapa, hata baadaye, hata kesho, hii barabara hamna salamu. Unapoikanyaga hiyo barabara ni maombi. Kwa unapoondoka unapita hivi kwenye paving, unaenda chooni, unatembea unaomba. Sawa sawa eh? Unaporudi unatembea unafanya nini?
Unaomba.
Unaomba. Hata wakati wa kula usiongee na mtu. Chukua sahani yako, kapike kakinge chakula chako, kakae mahali kula. Ukimaliza rudisha sahani yako, jitenge, endelea kuomba. Yaani hatujaja kupoteza muda. Haleluya.
Amen.
Hatujaja kupoteza nini?
Muda.
Muda. Tumekuja, tumeacha vitanda vyetu, tumekuja hapa ni kwa sababu tunataka kumuona Bwana.
Amen.
Uwe msaada mkubwa jirani yako amuone Bwana. Haleluya. Na mmoja msaada mkubwa ya jirani yako kumuona Bwana ni kuto kumuongelesha.
Amen.
Ni kuto kumuongelesha. Haleluya.
Amen.
Utakapoambiwa nenda kalale, nenda kalale kweli kweli. Usianze kuingia unapiga story tena. Ukiambiwa nenda kalale, tembea unaomba haraka haraka, huku unaomba unaomba unaomba. Ukifika kwenye kitanda chako, ingia kwenye kitanda chako, lala. Sawa sawa.
Amina.
Kuna wale watu ambao hata nyumbani kwao ni wanafurukuta tu. Anaingia jikoni, anatoka, anaingia hapa, anatoka, anaingia hapa, anatoka. Sasa hapo ukifurukuta una muda wako mchache, utajikuta hupumziki. Kwa hiyo ninaomba kutoka hapa kila mtu aendane na ratiba. Usiwe na ratiba zako, usilete ujuaji. Sikiliza maelekezo. Haleluya. Sikiliza nini?
Maelekezo.
Maelekezo. Tukisema sasa tunafanya jambo fulani, fanya. Utii pia ni sehemu ya utakatifu. Nikikwambia nenda hivi, rudi hivi, fanya hivi, ukidharau process, ujue tayari umeharibu mchakato. Mwingine atasema kote kule nitembea hadi kule. Sikiliza, hujaja picnic, utatembea tu. Sawa sawa, utatembea. Sawa sawa, kama na dhambi 20 mara 20 utatembea. Utafika, utamaliza. Maana yake nini? Usitembee haraka sana. Tembea ukijua unashughulika na dhambi zako, sawa eh? Tembea unajua kabisa unashughulika. Ongea, omba na Mungu wako, omba na Mungu wako, omba na Mungu wako. Yaani fanya kwa kujiachia. Fanya kwa kujiachia, yani usirush. Maombi ya toba hayahitaji kurush. Kuna vitu umeviandika humo, lakini wakati wa kuomba unaweza ukashangaa Roho wa Bwana akakukumbusha kitu. Endelea kufanya nini? Kuomba toba. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Nyosha mkono wako namna hii. Roho Mtakatifu, asante. Nyosha huo mkono ulioandika hivyo vitu vyako. Roho Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako wameshika daftari zao ambazo ndani yao wanataka kujitakasa. Baba, ninaomba kila aliyenyosha mkono kwa ajili ya kwenda kufanya zoezi la kujitakasa, ninaomba Roho Bwana umpe neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpe neema. Roho Mtakatifu, mpe neema. Kila atakayeenda kushughulika na dhambi yake, mpe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Damu yako ya thamani inene yaliyo mema juu ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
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 Fungua daftari lako mahali pale. Umefika? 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 Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea. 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 Omba toba, omba toba, omba toba. Ongea, ongea, ongea. Usitembee kimya. Ongea.